Speaking during the burial of colonial struggle icon Mukami Kimathi, the widow freedom fighter Dedan Kimathi, at Njabini in Nyandarua County, the Deputy President Rigathi Gachagua said that the sins of a few pastors should not be used to condemn the entire church.
Tunataka kama iko shida mtu alaumiwe na jina lake. Unajua sasa shetani na wafuasi yake wanatumia hii kuhujumu kanisa la Kristo. Na shetani unajua halali. Sasa makasisi wawili wamepatikana pale, wanatumia kanisa kufanya mambo yao. Hao watachukuliwa hatua kama binadamu wawili. Lakini kanisa la Kristo, wahubiri wetu, makasisi wetu ni watu ya maana.
He said that the church plays a crucial role in society and that the government will work around the clock to clean up the religious fraternity.
99.9% of our pastors and reverends are men of faith and good people. I want to ask the Church of Christ to give us a chance to isolate the 0.1% to put it away from the Church of Christ. Na msikuwe na wasiwasi. Najua shetani halali na wafuasi wake na ni wengi.
Gachagua's sentiments are in reference to the Shakahola deaths that are associated with the embattled pastor Paul Mackenzie. Mackenzie, who is still in police custody, is accused of encouraging his followers to fast in order to meet Jesus Christ. Mackenzie and another coast-based televangelist, Ezekiel Odero, are facing charges linked to the many deaths currently under investigation by the DCI and a commission of inquiry formed by President William Ruto. The number of exhumed bodies today rose with 22 up to 201.
Investigation inaendelea na pia tumeweza kumkamata mshukiwa mmoja ambaye sasa anafanya wale ambao tumeweza kuwakamata ama wameweza kushikwa kufika 26. Ile timu ambayo inahusika kwa mambo ya kufukua mili leo imeweza kufukua mili 22.
Tobias Chanji, KTN News, Kilifi County.
Two people have today lost their lives as the fight against banditry.